Na sasa twende moja kwa moja darasani ambapo mwandishi wetu Rehema Sebabili anapitisha katika darasa. Tumekuwa na elimu kubwa ikitolewa kuhusiana na uvaaji wa barakoa ikiwa ni namna mojawapo muhimu tu ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Je, unafahamu matumizi sahihi ya gloves zinazovaliwa katika mikono? Karibu darasani.
Kuna aina mbalimbali za glove kwa matumizi tofauti. Je, unazijua glove zenyewe?
Gloves ni kifaa ambacho kinavaliwa mara nyingi sana, hasa hasa tunavitumia hospitalini au kwenye vituo vya kutolea huduma za afya au pengine wengine hata majumbani kwa ajili ya kufanyia shughuli mbalimbali za usafi, na hata mahali pengine zinatumika kwenye sehemu mbalimbali, hata kwenye mambo ya ujenzi whatever, lakini inategemea ni aina gani ya gloves ambayo unataka kutumia kwa muda huo. Nafikiri kwa sasa tunaweza tukazungumzia aina mbili tu za gloves ambazo tunazitumia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Tuna gloves ambazo huwa tunazitumia ambazo hizi ni sterile, yani ina maana kwamba zimepitishwa kwenye mashine, wale bakteria wakakufa baada ya kutoka kiwandani, za compact vizuri na kufungwa kama hivi. Na pia tuna hizi ambazo ni disposable, unatumia mara moja tu, lakini sio safi kwamba naweza kwenda kushika kitu ambacho nafikiri ni kisafi sana kama kuingia theater na kufanya operation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni disposable, unavaa kwa kila unachotaka kufanya kwa muda ule, ukishamaliza unatupa. Na tunashauri wakati umevaa hii hautaki kushika kitu kingine chochote.
Daktari Isaac Makundi wa ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam anaeleza hatua za kuchukua kabla ya kuvaa glove.
Kuvaa gloves kawaida unatakiwa kuhakikisha mikono yako imekuwa safi kwa kunawa kwa mikono kwa kutumia maji yanayotiririka na sabuni, au tunaweza kutumia hivi vitakasa mikono ambao hand wash sanitizers ambao tunaweka kwa kufuata zile steps zote za kunawa kama kawaida. Tuna apply then tunasafisha vidole, tunarudi tunasafisha kama kawaida.
Baada ya kuvaa glove pia kuna hatua za kuchukua pale unapotaka kuzivua.
Kuna namna ya kuvua. Nafikiri unaweza mkaniona hii, kuna nimevaa mbili. Mimi naweza nikaanza na hii ya nje. Sitaki kugusa kwa kuvuta hivi. Hii mimi nitashika hapa. Umeona eh? Nikishika hapa naenda namna hii. Umeona nimeivua nje ndani. Sawa eh? Hapo kuna hii pia. Sawa eh? Hii naweza nikaja nikaingiza kidole hapa. Sitaki kuishika. Umeona? Naenda nayo. Natoka nayo. Nimeshika kwa mmoja, si ndio eh? Pia naenda kuvua hii. Huu kumbuke mwingine haujachafuka damu wala nini. Kwa hiyo ninachoenda kufanya, naingiza, nashika hapa pia kama mwanzo. Hapa. Nafikiri unaona zote nazivalisha sehemu moja. Nikishamaliza huu haujavaa gloves. Kwa hiyo ina maana nachoenda kufanya mimi ndio kuingiza kidole changu hapa. Umeona eh? Sijagusa nje, ni ndani. Umeona eh? Kwa namaliza natupa sehemu inayotakiwa kutupa. Na hapo nikimaliza naenda kuchukua kama ni maji au sanitizer na kutumia kunawa kwa kutumia utaratibu ule ule wa mwanzo. Sehemu zote katikati ya vidole, ukumbuke kuna kucha pia, lazima usafishe na kucha, kidole hiki na kidole, na wakati unasafisha ukumbuke hapa huwa panabaki. Ndio maana tunakuja kumalizia na kishamaliza niko safe.
Katika kipindi hichi cha janga la maradhi ya COVID-19, baadhi ya watu wameamua kuvaa glove ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Ni sahihi?
Pale ambapo sio kwa ulazima, hatushauri. It's like kwa mfano ukienda Shell ukarefill mafuta kwenye gari yako, si unakupa ile risiti? Yule anayekupa risiti humjui. Wewe unachukua risiti, unachukua vizuri kabisa. Tena muda mwingine tunakunja tunaweka vizuri. Hatumjui yule alikupa risiti yukoje, au yule aliyeiweka ile karatasi kwenye mashine ya kutolea risiti alikuwa na kitu gani. Kwa hiyo tunashauri sana hizi Za kushika au kuvaa hizi gloves. Mimi ukinipa kitu umevaa gloves siwezi kupokea kwa sababu tayari umejikinga, mimi sijajikinga, na wewe unanipa hiki, sijui umetoka kushika kitu gani. Kwa hiyo tunashauri sana watu, tunashauri sana kunawa. Nafikiri tukinawa ndo the best way.
Kama unahitaji kuvaa glavu kwa ajili ya kujikinga na virusi vya corona, basi fuata ushauri huu.
Hii mara nyingi unatoka ukishaivaa, hutaki kutembea nayo. Inatoka unaivaa ile eneo ambalo unafanyia kazi, ukitoka au kama unataka kutoka nje pale, unatoka kuivua na kuitupa sehemu ambayo inastahili na kwenda kule, na ukirudi unavaa nyingine.
Bila shaka darasa la kuvaa glavu umeelewa vyema. Na hii ndiyo tamati ya makala haya ya darasani, na mimi ni Rehema Sebabili, TBC Aridhio.